Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa neema hii ya kuamka salama asubuhi ya leo. Tunajua sio kwa uwezo wetu, sio kwa uwezo wako, sio kwa uwezo wangu, bali ni neema tu ya Mungu ambayo ndiyo iliyotujalia tumeamka salama siku hii ya Jumatano. Mungu wetu ni mwema. Tunaendelea na tafakari ya neno letu na sala za asubuhi kwa ajili ya kutuongoza katika maisha yetu, kwa ajili ya kuneemesha roho zetu. Nami mnenaji wako siku ya leo ni mimi Katekista Shadrack Matias Muya kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano, Upanga, Dar es Salaam. Naomba tuombe kwa ajili ya kuanza tafakari ya neno la Mungu na kuingia katika maombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunapokwenda Bwana kulitafakari neno lako takatifu hili, tunakuomba na kukusihi neema yako itawale mioyoni mwetu, nguvu yako ikatuguse, ukatufundishe kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu, nasi tukapate neema na baraka kupitia neno lako na huduma ya maombi kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Wapendwa, siku ya leo natamani tupate tafakari ya neno la Mungu ambalo linatoka kwenye kile kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 32 kuanzia aya ya 20 mpaka 22. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 32 aya ya 20 mpaka 22. Alafu kichwa cha somo kinasema, ruhusu mkono wa Mungu ushike maisha yako. Ruhusu mkono wa Mungu ushike maisha yako. Neno la Mungu linasema, na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi wakaomba wakalia hata mbinguni. Naye Bwana akatuma malaika aliyewakatilia mbali mashujaa wote na majemadari na maakida na matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Na basi akarudia nchi yake mwenyewe mwenye haya ya uso. Naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, wale waliotoka viunoni mwake mwenyewe wakamwangamiza humo kwa upanga. Ndivyo Bwana alivyomwokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na mkono wa Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mikononi mwa wote akawaongoza pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili ambalo tumelisoma na kichwa hiki cha kuruhusu mkono wa Bwana ukushike na uyashike maisha yako, nimesema maneno haya na somo hili kwa sababu katika maisha haya tunayoishi iko mikono mingi ambayo inaweza ikatushika kwa namna moja ama nyingine. Iko mikono ya wanadamu ambayo inaweza kukushika, iwe ni kwa ajili ya kazi yako, iwe ni kwa jambo lolote lile, lakini utambua ya kwamba katika mikono hiyo mkono wa Mungu ni salama zaidi. Maandiko haya tuliyoyasoma hapa ni maandiko ambayo yanaeleza habari ya mfalme wa Ashuru ambaye yeye jina lake anaitwa Senakeribu, ambaye mfalme huyu ni mtu ambaye wakati wowote alikuwa anataka vita na mapigano. Ni mtu ambaye anataka vita na mapigano. Na hapa ilifika wakati sasa anakwenda kuwavamia taifa la Israeli ili kupigana nalo. Na anapoenda kulivamia taifa la Israeli, wakati wanaongozwa na mfalme wao anaitwa Hezekia, maandiko yanatuambia anaanza kupeleka vitisho vya hapa na pale. Anaanza kupeleka vitisho vya kuwapa historia mfalme Hezekia kwamba mimi mfalme wa Ashuru nataka kupigana na wewe, lakini katika kupigana na wewe ninajihakikishia ya kwamba huniwezi, kwa sababu huko nyuma yako mataifa ambayo nimepambana nayo na nimeshinda. Na ile aya ya 17, 32:17 kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati anasema, tena akaandika waraka kumtukana Bwana Mungu wa Israeli na kumwambia akisema, kama vile miungu ya mataifa wa nchi isivyowaokoa watu wao na mkono wangu, vivyo hivyo Mungu wa Hezekia hata waokoa watu wake na mkono wangu. Kwa hiyo tunaona hapa anapeleka taarifa ya kutaka kuwavamia wana wa Israeli, watu waliobarikiwa na Mungu kabisa, na anawaambia ya kwamba kama vile mataifa mengine na miungu yao walivyoshindwa kuokoka katika mikono yangu, ndivyo hata Mungu wa Israeli hataweza kuwaokoa wana wa Israeli katika mikono yangu. Anaandika barua, anaandika vitisho, na maandiko yanatuambia ya kwamba hawa Hezekia na Isaya wakalia sana, wakalia sana. Lakini katika kulia kwao walihitaji mkono wa Bwana wenyewe ushughulike na maisha na vita ile ambayo yule mfalme wa Ashuru amewainukia. Kwa hiyo kulia kule kwa Hezekia na Isaya, walilia ili kuuhitaji mkono wa Bwana uwashike nyakati za vita ambazo mfalme wa Ashuru ameinuka kupambana nao. Lakini maandiko yanatuambia baadaye vita ilivyotokea, Mungu aliwapigania wana wa Israeli na hatimaye mfalme wa Ashuru huyu Senakeribu akaondoka kwa haya usoni mwake, akaondoka kwa haya usoni mwake, na mwisho wa siku kabisa akaenda kuuawa na watu wa nyumbani mwake, watu wa viunoni mwake wakaenda kuuawa. Kwa nini Mungu amefanya jambo hili? Kwanza, wana wa Israeli na Hezekia na Isaya walipoona wamevamiwa, walimuita Mungu aingilie kati, waliita mkono wa Mungu uingilie kati, waliita mkono wa Mungu uwatetee, na hatimaye maisha yao yakawa salama. Hawakujali ya kwamba mfalme huyu wa Ashuru amewaletea vitisho kwa namna gani. Hawakujali ya kwamba mfalme wa Ashuru amemtukana Mungu wao, lakini walijua ya kwamba tutakapoliitia jina la Bwana, tutakapoita mkono wa Bwana utushike, ndipo tutaokoka katika mkono wa huyu mfalme wa Ashuru Senakeribu. Nini natamani tutafakari maisha haya na jambo hili na juu ya maisha yetu. Katika maisha tunayoishi, wakati mwingine tunaishi katika watu ambao wanapanga vita kila kukicha na maisha yako na maisha yangu. Sio wote katika maisha haya watakupenda, na wengine wanapanga vita na wewe pasipokuwa na sababu ya msingi. Wako matajiri wanapanga vita na maskini, wapo wa namna hiyo. Yuko mtu ambaye anapanga vita na wewe, na ukimwangalia kiuchumi amekushinda, maskini ya Mungu. Ukimwangalia kielimu amekushinda, lakini bado anapanga vita na wewe. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe kuna jambo la baraka ambalo Mungu ameliachilia ndani yako. Kwa hiyo kwa sababu ya jambo hilo anajaribu kukuletea vitisho, anajaribu kukuletea mambo ya hofu na woga, anajaribu kukuletea vipingamizi, na wakati mwingine hata kumdharau Mungu wako unayemtumikia ili akutoe kwenye mstari. Na wakati mwingine inawezekana anajisifia kwa uchawi aliyokuwa nao. Inawezekana wakati mwingine anakutisha kwa ubaya aliyowafanyia wengine. Lakini nataka nikwambie ya kwamba hayo maneno ambayo wanakuletea, hayo maneno ya vita ambayo wanaachilia kwako, usiyahofu, usione wasiwasi wala woga, lakini mwambie Bwana, ruhusu mkono wako uingilie kati, katikati ya watu ambao wananijengea hofu na wasiwasi. Inawezekana ni kazini kwako, watu wanakuletea maneno ya vitisho wakitaka kuleta vita. Inawezekana kwenye biashara yako watu wanapambana na wewe, na wengine ni watu ambao hata kibiashara wamekuzidi, lakini bado wanapambana na wewe. Wengine kihuduma wamekuzidi, lakini bado wanapambana na wewe. Ni kwa nini? Kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu ameweka ndani yako, na hicho ndicho anapambana nacho. Kwa hiyo hata kama wakuletee maneno ya kwamba mkono wao hawawezi, huwezi ukaokoka kwenye mikono yao, bado kaa kwa furaha, kwa sababu mkono wa Mungu unakushikilia. Lakini ni pale utakaporuhusu mkono wa Bwana ukushikilie. Na ndio maana Hezekia na Isaya wakalia mbele za Bwana, wanaruhusu mkono wa Mungu uwashikilie, wanaruhusu mkono wa Bwana utawale maisha yao. Nami asubuhi ya leo nataka nikwambie, mwambie Bwana, nyoosha mkono wako ili utawale maisha yangu. Nyosha mkono wako Utawale biashara yangu ambapo adui ameinua vita. Nyoosha mkono wako Bwana, utawale kwenye huduma yangu. Nyoosha mkono wako Bwana, utawale watoto wangu, kwa sababu mkono wa Bwana ukikushika, adui hawezi kukuondoa. Mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, adui hawezi kukutawala, kwa sababu mkono wa Bwana una nguvu kuliko mkono wa mwanadamu. Kuna nyakati utakutana na majaribu, mkono wa Bwana utakushika. Kuna nyakati utahisi kuanguka, mkono wa Bwana utakushika. Kuna nyakati utahisi kurudi nyuma, mkono wa Bwana utakushika. Kwa hiyo mkono wa Bwana una thamani na nguvu nyingi katikati ya maisha yetu. Na ndio maana hata Petro anapotaka kuzama, Bwana ananyoosha mkono wake na kumuinua. Nami ninakuombea asubuhi ya leo, mkono wa Bwana uje juu yako. Bwana anyooshe mkono wake katikati yako, ili hata mahali ambapo unahisi kuzama, Mungu akakuokoe, Mungu akakuinue, Mungu akakurejeshe upya, Mungu akakulete kwenye viwango vilivyo sahihi, na hatimaye ukawe na furaha. Maandiko yanasema mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Haukupunguka. Kwa hiyo hapo ulipo, ruhusu, omba maombi na kumwambia Bwana, nyoosha mkono wako, kwa sababu watesi wangu ni wengi. Hata ukijisikia kulia, lia kama alivyolia Hezekia. Mwambie Bwana, nyoosha mkono wako, maana watesi wangu ni wengi. Nyoosha mkono wako, kwa sababu wanaonipiga vita ni wengi, na wengine wanapanga vita na mimi pasipo kujua sababu yoyote, lakini Bwana nyoosha mkono wako. Na wengine wananijia kwa maneno makali, hata maneno ni vita. Mwambie Bwana, nakutana na vita ya maneno ya watu, nakutana na hofu, kujengewa hofu na maneno ya watu. Mungu, nyoosha mkono wako na kusaidia na kunisaidia. Na ukiruhusu maisha yako yashikwe na Bwana, ukiruhusu mkono wa Bwana uyashike maisha yako, utakuwa salama. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya asubuhi hii inayopendeza machoni pako. Tumejifunza neno lako, habari ya kuruhusu maisha yetu uyashike wewe Bwana, kwa sababu mkono wako ni salama zaidi. Wakati mwingine tunaishi katika maisha haya, iko mikono ya watu mbalimbali na wanadamu mbalimbali ambao imetushika, lakini wakati mwingine usalama wa maisha yetu haupo Bwana. Wako watu ambao wametushika kweli kwenye maisha, lakini wakati mwingine wanaleta maumivu, wanatumia fursa ya kutushika kwao kutuletea maumivu, kutuletea mafadhaiko, kutuletea fedheha. Lakini Mungu, asubuhi ya leo tumetambua ya kwamba utakapotushika wewe, mkono wako utakapotushika, lazima maisha yetu yatakuwa salama. Hata vita vinavyoinuka, hata maneno yanayoinuka ili kutuvunja moyo hayawezi kupata nafasi. Hata tunapoingia katika mashimo, tunapoingia na kurudi nyuma, tunapoteleza kwa namna moja ama nyingine, bado mkono wako Bwana ukitushika tunakuwa salama. Asubuhi ya leo, e Bwana, tunajua maisha yetu yamejaa vitisho vingi. Tumeandikiwa nyaraka nyingi tu ya kwamba hatutaendelea, tutabaki hapa hapa tulipo, maisha yetu hayataendelea, hatutakuwa na amani. Na wengine wakileta vitisho vya mauti, wakitutangazia mauti ya kimwili, wakitutangazia mauti za biashara, wakitutangazia mauti ya kiroho, wakitutangazia mauti katika ndoa, wakitutangazia mauti katika huduma. Vitisho ni vingi vingi vingi, kama alivyovileta mfalme wa Ashuru kwa wana wa Israeli. Lakini Mungu, tunaamini ya kwamba mkono wako uko pamoja na sisi. Tunaomba asubuhi ya leo utushike, utupiganie, ututunze ili tuwe salama. Nasi Mungu tunaamini mkono wako haukupunguka hata usiweze kutuokoa. Katikati ya vita vinavyojinua, katikati ya maneno magumu ambayo watu wanatutamkia, katikati ya shida na changamoto tunazokutana nazo, Bwana nyoosha mkono wako uwe pamoja nasi ili tukapate kuwa salama. Mungu, nyoosha mkono wako kwa ajili ya huyu mtu na huyu baba na huyu mama na huyu kijana ambaye Bwana anaitazama majira haya. Nenda kanyooshe mkono wako mahali ambapo amekutana na vita na changamoto, hatimaye Bwana akakosa mwelekeo. Mungu, nyoosha mkono wako ukamvute, ukamguse, ukamsaidie kwa jina lako Kristo. Nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu, uwe na siku iliyo njema.